Retired Francis Charles Mugambi. General Nkaissery was my best friend. General Nkaissery was my best man in my wedding when we were in the military. General Nkaissery was my boss at the office of the president, Harambee House. Me and General Nkaissery for 43 years. I think we have broken the record in the world. Your Excellency, Mama Nkaissery, nitaongea machache na sitasoma, niko na speech hapa ndio nimalize haraka. Nitaomba wisdom na msikize nyinyi yote kutoka kwa kiongozi wa nchi, His Excellency the President, ya kwamba juzi tukiwa kanisani Baptist Church hapo Ngong Road, His Excellency the President alisema kwake ni ngumu sana kusema Nkaissery ameretire, na tena akasema ni ngumu sana yeye kusema Nkaissery ate ni Major General. I buy that wisdom kama rafiki yake, na kwamba General Nkaissery kama alikuwa minister wa Interior and Coordination of National Government, yeye ni four-star general. Na akiwa four-star general, sisi kwa jeshi tunasema generals do not die, they fade. And General Nkaissery has not died, he has faded away. Fading ni kusema ya kwamba kama nyinyi hapa naona Nkaissery hapa Kajiado, labda mtatafuta yeye Narok mahali hapo kwa hewa, au Samburu au Laikipia, mtampata. That's how generals are. Hata General Mulinge did not die. Mkienda Mutomo, labda Kitui huko, au muende Ukase, mtapata General Mulinge, because generals do not retire and they do not die. Turudi nifupisha maneno. Mimi na General Nkaissery 1973, two young gentlemen tulikutana AFTC Nakuru. Mimi naangalia Nkaissery kwa macho, tall young man, slim, macho yake ni ya Morani kutoka Masailand. Nikapenda yeye. Nkaissery akaniangalia macho, kijana mweupe, tall, slim, hako na afro kutoka Meru, akanipenda. Vile tunasemanga na kimombo, mimi na General Nkaissery, it's love at first sight. Wakati tunaendelea na cadet training, tulikuwa cadet training ni ngumu sana. It's the most hardest thing an officer can do. Tulikuwa nakimbia 10 kilometers kutoka FTC Nakuru kwenda Dundori. Ndio tulikuwa 90 na tulimaliza 20. Sasa kwa hiyo mbio General Nkaissery yeye anakimbia hako mbele. Mambo ya marathon ya General Nkaissery haijaanza leo, ni ya zamani. Mimi najua huko kwetu hatuna watu wa marathon. Mimi iko nyuma nakuja polepole, na because we are 90, tukiendelea hivyo mimi nitatolewa. Sasa Nkaissery anaenda anasimama, aoni mimi, anakuja anakamata mimi, naambia mimi weka bidii, weka bidii, because we are friends. Hataki mimi nafukuzwa juu tulipendana. Anasukuma mimi, anasukuma mimi, anawacha mimi nimefika katikati ya hiyo kama number 45 hapo. Na ukiwa number 1, unaongezewa marks ya kuqualify. Ukiwa mwisho, tukirudi kwa kambi huko FTC, amekomara anasema huyu aende nyumbani. Sasa Nkaissery hakuwa anataka mimi naenda nyumbani.
Tunaenda tena, anaona mimi nimerudi nyuma tena kidogo kama namba 50, anasimama, anarudi nyuma tena, anasukuma mimi tena, nabakia kitu kama namba 30. Sasa yeye anakimbia tena, ni mtu wa marathon, anaongoza tena ndio apate ile marks. Nikaenda, sikufukuzwa. Nkaissery akapata extra mark. Kufika FTC tukamaliza cadet. Army commander alikuwa anajua mimi na General Nkaissery we are friends. Akatupeleka kikosi moja. One Care na Nanyuki. Nani tunakuta? General Mohamed akiwa na cheo ile niko naye saa hii ya Lieutenant Colonel. General Mohamed alikuwa anajua mimi na General Nkaissery ni mapacha. Akatupeleka tena kampuni moja. Kampuni moja C company, mimi namba 8 platoon commander, Nkaissery namba 8, namba 9 na platoon commander. Following morning kulikuwako na vita ya Ogaden in Mandera. General Mohamed akasema wewe na wewe, wale wengine wakabaki kambi, wewe na Nkaissery mnaenda Mandera. Hata hatujakunywa chai ya barracks. Tukaingia ndege mpaka Mandera. Mimi Nkaissery ndio huyo Marikamari top tip ya Ethiopia na Kenya. Mimi ndio huyo Lemore na Roba karibu na Banisa, na mimi naye na batoni yangu huko. Watu wa Somalia walikuwa na cross, wanaenda wanapiga watu wetu, wanaua watu wetu, wanachukua ngamia. Wakienda Ethiopia, watu wa Ethiopia wanakuja wana cross border juu ya jaa, wanakuja tena wanapiga watu wetu, wanaua, wanachukua ngamia. Tulipigana huko miezi 6, mimi na General Nkaissery. Tukarudi tukiwa hai mpaka Nanyuki tena. Kutoka hapo ni promotion. Tukakuwa lieutenant siku moja, tukakuwa captain siku moja, tukakuwa major siku moja, tukakuwa lieutenant colonel siku moja. Hii si maajabu. Nitajaribu sana kufupisha, lakini story yangu na Nkaissery inataka kitabu. Sasa turudi hapa 1978. 1978 msichana wangu akamaliza college huko Meru. Nikajua vijana huko watanyang'anya mimi tukiwa msituni. Sasa nikasema automatically hakuna kutafuta best man. General Nkaissery tu obvious. Mimi nikaenda Meru tukachukua msichana, nikaleta one care, tukamalizana na msichana yangu, nikaoa, nikaweka. Tukaenda msituni. Vijana ndio ndenja Meru. Come 1981. 1981 nilikuwa Lang'ata Barracks, nikiwa Nkaissery alikuwa amewachia mimi kikosi ya B Company. Huyu Helen alikuwa anaenda University of Nairobi hapo Woodley, inaitwa Kenya School of Law. Naye akamaliza. Msichana akamaliza, huyu Ndito. Kumaliza, Nkaissery akasema Nairobi sio vijana peke yake, hata wazee. Akakimbia haraka, tukafanya harusi nikiwa huko. Tena yeye alikuwa anajua Mugambi tu ndio best man. Lakini nikamwambia mimi nataka kuwa more than best man. Because Wamasai wameanza kuja 3 days kabla siku hiyo. Na mna unaona wanakuja hapa. Wakakuja, mimi nilikuwa na nyumba huko barracks. Wakakuja wakajaa barracks. Wamasai kutoka Kajiado. Wakajaa kwangu. Tukafanya harusi ya Mama Helen. Naye tukaokolea yeye asinyang'anywe na hawa wanaume. Sasa wacha niruke 13 years. 1994. Unasikia sasa 1981, 1994. Tulikuwa tumesomesha jeshi mambo ya security, mambo ya intelligence. Nilikuwa commander School of Military Intelligence in Kenya. General Nkaissery alikuwa anasoma intelligence kwa State House. Sasa mimi alikuwa anakuja jioni, mimi namuonyesha kidogo na nampea vitabu, anarudi State House. Because ni rafiki yangu, na yeye hakuja shule because masomo yake ilikuwa tofauti. Lakini lazima asome hiyo yangu. Sasa mimi wakati nitosheka, nimesoma, nimesomesha jeshi mzima, na sasa kusema kwa nini nilikuwa nafanya kazi ya intelligence.
Nitarudi nyuma na staki. Sasa mimi nikasema wacha nijaribu mambo kwa raia, juu raia wako na problem ya security. My vision for citizen participation in security was in 1994. Hiyo unaona anaitwa nyumba kumi. Basi mimi nikaenda kwenda kwa General Nkaissery kwa nyumba, alikuwa anakaa barracks hata yeye hapo Langata na mimi ya nyumba yangu. Nikaingia nikamwambia, unajua mimi naenda. General Nkaissery alikasirika ile hujaiona. Hiyo ndio siku in 43 years General Nkaissery amekasirika na mimi. Mimi sijaikasirika na yeye. Anakamata mimi shingo, anakamata mimi kichwa. Mimi nikajua hii mtu ataniua. Unajua Masai wakiua ng'ombe wanakamata shingo na pembe. Nikajua hii mtu ataniua. Huyu mama huyu kwa mlango ya nyumba yao alimwambia, ni nini unafanya FC? Wachana na FC. Akusikia sauti ya mwanamke akaniwacha. Nafikiri Wamasai mnaheshimu wanawake sana. Basi mimi nikaenda nikaungana huko, nikaanza mambo ya community policing 23 years. Akina Kimemia tuko na wao, akina Deputy PS Usia, tukaenda tukaandika policy ya community policing ile which was my vision. Tukafanya tukamaliza. Sasa mimi na Nkaissery tunaonana tu akiwa jeshi. Tunaonana, lakini sitaki kuingilia sana juu mimi wanaweza sema mimi nataka kumharibu juu ya siasa. Nkaissery naye in 9202 the same vision akatoka, akauliza, akatoka. Tulikuja hapa kulaunch yeye. Aliniambia ni shule, lakini mimi sikuona ikiwa shule, niliona kama hapa. President Moi alikuwa hapa tu, tukalaunch yeye, akaingia siasa, akashinda, aka first term, second term, third term. Let's go to 2014. Nimeruka tafadhali. 2014 General Nkaissery, Rais Kenyatta, Uhuru Kenyatta amempea cabinet secretary. Tuko pamoja. Every time akiwa MP tuko pamoja. Wapi tuko pamoja. Akampea, mimi tuko na yeye wakati anapewa. Sasa akaniambia, wewe Kano utakuwa PA yangu. Kamwambia, unataka niwe PA? Ndio. Na public service haikubali mtu over 60. Akasema, ai, na ni kweli. Kamwambia siwezi, ningependa lakini over 60 mimi iko, mimi na wewe ni wazee. Lakini wewe umepewa appointment na president, hakuna mtu anauliza wewe. Akaniambia basi utakuwa private assistant. Mimi nikakubali kuwa private assistant. Kam hapo President Kenyatta, Uhuru Kenyatta alikuwa amesema kila mwananchi wa Kenya anakaa Kenya. Madaraka Day in 2013 atahimiza community policing, usalama iwe ni wananchi. Ni kweli urongo? Kasema hiyo kila mwananchi in Kenya community policing, na kila mwananchi ahimize citizen participation in security, nyumba kumi. Sasa Nkaissery president akampea amri, akamwambia sasa ile mlitengeneza hapo mbele 2014 hapo mbele, hiyo ni road map. Niliambia Ole Lenku akatengeneza road map. Sasa wewe nataka utengeneze hiyo kamati sawa sawa. Nkaissery akamwambia president sawa. Kaniambia Mugambi, wewe nataka wewe because wewe ni security consultant uingie hiyo kamati. Na wengine 12 na chairman. Tukaingia citizen participation in security. Sasa akaniambia unaona, sasa juu umeingia kwa serikali sitakuwa navunja amri. Wewe ni private assistant, wewe ni strategic security officer yangu, na sasa wewe utakuwa nakaa na mimi na security detail. Si ni sawa sawa? Nikamwambia ndio sawa sawa afande, mimi nimetrainiwa mambo hata ya bunduki. Tukaendelea. Tukaendelea every day, every day, every day. Kazi yake alikuwa anamalizia tukiwa pamoja jioni, juu mchana huko Harambee House ni wananchi, ni kazi ya serikali juu ingine. Lakini hapa usiku tuko kwa lounge Sisi wawili miaka hiyo yote hakuna mtu ameingia hiyo room tuko. Nkaissery anamaliza kazi. Sasa kusema hata alikuwa anaongea na nani, lakini mimi nilikuwa najua anaongea na nani na anafanya nini. Every county commissioner lazima apate simu ya Nkaissery usiku. Tukimaliza anaenda kuna news nyumbani saa 3, mimi news nyumbani saa 3. Now siku hiyo tarehe 7 tuko pamoja. Mimi nakunywa chai, yeye anakunywa bia, nakunywa bia moja. Na hii bia Nkaissery yeye hapana anafunguliwa na mtu, yeye na kifuniko yake anafungua. Mimi hata mimi simfungulii, hakuna waiter anamfungulia. Na alikuwa na furaha, anaenda following day Harambee Kajiado, akaniambia Sunday juu Bomas inafungwa, sasa tutakuja klabu yako. Nikaenda nikatengeneza klabu yangu ikawa mzuri, nikasema General akija hapa tutakuwa nakaa naye hapa. Nikatafuta TV, nikamwambia msichana yangu tafute mimi TV iko na digital. General Nkaissery anaenda hii channel, anatoka hii channel anaenda channel, naenda hii channel, naenda hii channel. Sasa mimi lazima nikasema ile ya club inaoperatiwa kwa counter haitawezekana. Kaambia msichana yangu niletee mimi TV yako tuweke hapa. Siku hiyo usiku 8:45 yeye anaenda, mimi naenda. Mimi napata saa 6 na saa 7 simu kutoka kwa security detail yetu. Afande, ongea na Sergeant Mutea. Mutea ni wa kwetu nyumbani, ni Mumeru. Lakini huyu mwingine nafikiri ni Masai. Angeweza kuniambia na Kimasai. Sasa Mutea akaniambia, afande, njoo haraka. Njoo haraka means come quickly. Njoo haraka. Ina abole kauliza hivyo, mko wapi? Kasema tuko Karen. Ai, nikajua hii mzee amegonjeka. Nikachukua gari, kamsha bibi yangu nikamwambia mimi naenda Jerome Nkaissery, hapana iko sawa. Karen Hospital. Saa hiyo mimi nikienda nafikiria nitampeleka Nairobi Hospital because alikuwa anapenda Nairobi Hospital sana. Lakini sijui daktari yake. Sasa mimi nimpanga daktari wangu niite mmoja atungojee. Because this is my friend, the best friend I've ever had for 43 years. Mimi nikaenda with a lot of courage. Nikamweka kwa gari yangu twende. Kwenda mimi nakuta Madam Helen analalia huyu mzee hapa. Ala, mimi namwambia, mimi nauliza daktari, iko namna gani? Anasema hayuko. Namwambia it's unbelievable. Mimi hata sikukubali hata huyu mama niongeleshe. Mimi nagusa Nkaissery kifua. Haipigi na iko baridi kidogo. Ai, hata mimi nikakubali hii mambo ni mbaya. Sasa kichwa yangu akaniambia, whom do I tell? Huyu ni property ya serikali. Whom do I tell? President of the Republic of Kenya. Ndio number 1. Kaenda kwa simu, mimi sina namba ya president. Nkaissery alikuwa naye na mimi naona anaongea naye. Lakini sikumuuliza lete namba because huwezi kumuuliza lete namba ya president. Hata ya IG ako naye. Hakuna namba ana, lakini mimi simuulizi because mimi nilikuwa security. Nikaenda nikaona iko ofisa yangu moja ni train intelligence na huyu ataniitika. Nikampigia na najua atafikisha message. Nikampigia mkubwa. Kamwambia, sir, General Nkaissery hayuko na ningependa hii report in confidence ifikie president. Aliniambia, namwambia tafadhali, akaniambia Kano Mugambi, hii report itakwenda saa 8 ya usiku. Mimi nikaenda nikakaa chini, sikumaliza dakika 5 nikaona IG and his two deputies wakakuja. Sasa nikasema basi mimi na hand over property ya wenyewe. IG nikamwambia ndio huyu, nikampeana briefing, ndio kila kitu kilifanyika. Mama Helen niko wako na watoto wako, tukachukua mwili ya General Nkaissery tukapeleka Lee funeral. Iko kitu kingine urafiki inaweza kufanywa kuliko hiyo? Si ni sawa? Mungu amuweke mahali peponi. Asanteni.
Thank you very much, retired.